Katika taarifa ambayo inafungamana na hiyo, mtazamaji, ni kwamba wasafiri katika mji wa Busia kuelekea miji mbalimbali hapa nchini wanaeleza kupanda kwa nauli pamoja na ukosefu wa magari ya uchukuzi wa umma. Wasimamizi wa magari ya uchukuzi wa umma wanasema kwamba swala la kuongezwa kwa nauli ni kutokana na idadi kubwa ya abiria. Baadhi ya abiria kutoka Busia wanasema maeneo mengine nchini hayajapandisha nauli kama ilivyo huko Busia. Wasimamizi wa magari ya uchukuzi wa umma wanasema kuwa bei itazidi kuongezeka kwa majuma mawili yajayo kutokana na idadi kubwa ya wasafiri pamoja pia na harakati za wanafunzi kurejea shuleni.
Niende Nairobi nikapata magari ziko chache, lakini bei nayo ndio iko juu. Organize maybe na watu wa mabasi juu wao wanalia mafuta iko juu, maybe wanasumbuliwa kwa barabara na NTSA, so lazima waongeze bei.
Wazazi wanarudisha watoto mashuleni, so kama kawaida magari ni machache, wasafiri ni wengi, hiyo ndio inachangia katika magari kukosekana. Bei si mbaya vile, 2500 mpaka Nairobi si mbaya. Siku za kawaida 1500, 2000. Kwangu bora nifike kwa usalama.
Kwa kusema ukweli, standard price ya kwenda Nairobi inafaa iwe shilingi 2000 na standard price ya kwenda Mombasa inafaa iwe shilingi 3000. Kwa sasa ndio watu wanasema gari bei imepanda, sio ati bei imepanda. Hiyo ndio standard price ya kwenda hizo sehemu ambazo nimetaja hizo mbili, Nairobi na Mombasa.
Saa hizi kuna rush na ni juu tu ya hii back to school, alafu tena hii kurudi, watu wenye walitoka Nairobi wanauzauza masimu tukiwabeba. Sasa hii ndio masaa tunapatako pesa kulipa madeni.